Habari za saizi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus, na kwa sasa hivi bado tunaendelea na topic yetu ya differentiation kwa wanafunzi wa kidato cha tano, kidato cha Hamsa. Sasa katika hii topic mara ya mwisho tuliishia namna ambavyo tunaweza tukatafuta gradient of a curve. Sasa leo tuitafute formula ya kutafuta gradient of a curve. Twende, inasema differentiation by first principle. Sasa ili tufanye differentiation by first principle, ina maana cha kwanza kabisa tujue tunatafuta vipi gradient of a curve by a formula. Tunahitaji kuwa na formula maalum kabisa. Consider the curve fx on the xy plane below. XY plane ndio hii, yani hapa pana x na hapa pana y. Sasa hiyo curve fx ni ipoje? Curve hii hapa. Tafuta gradient of a curve. Gradient of a curve tunajua kabisa inabidi uitafute pointi moja katika hiyo curve, only one point. Kwa mfano mimi naweza nikawa na hii hapa point. Ehe. Hii point nikiwa nayo basi natafuta gradient of this curve katika this point. Sawa, kwa kuchora tangent at this point. Kwa hiyo nikishapata gradient ya hii tangent basi itakuwa ndio hiyo hiyo gradient ya curve. Kwa hiyo gradient of a curve itakuwa ndio hii gradient ya tangent. Sasa basi, kwa kuwa mimi nimeshasoma kidogo habari za limits, kuna kitu nataka nikifanye. Hebu tujaribu kutafuta gradient ya curve ya hii curve katika njia ambayo tulifundishwa kidato cha kwanza, kwamba tuna pointi mbili alafu tunazitafutia gradient yake. Kwa mfano labda tuna XY plane hii hapa, alafu labda tuna pointi hii na pointi hii. Huwa tulikuwa tunafanya hii ni point A na hii point B, e x1 y1, e x2 y2. Tulikuwa tunafanya hivyo. Ili kupata gradient tunafanya change in y over change in x, yani y2 minus y1 over x2 minus x1. Tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa tufanye kitu kama hicho hapa. Sasa tufanye kwa mfano pointi hii ya kwanza hii niite x, alafu hii point x itakuwa na value yake ya y. Hapa nitaita f of x. Itufute kwa sababu tushaelezana. Hii f of x ni sawasawa tu na mtu akisema y1. Hii f of x ni sawasawa tu mtu aseme y1. Nachukua pointi nyingine ya pili, hii curve inaendelea huko. Pointi ya pili, hii ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili niichukue hapa. Na hii pointi ya pili nitakayoichukua, let's say hapa ni 2, alafu hii ya pili hapa nitakapoichukua iwe ni 2.1 hapa. Hii hapa tuite ni x kujumlisha change of x. Na maana gani? Kwa mfano hii yote hii, si nilisema hii point ni 2.1. Maana yake ni nini? Hii 2.1 maana yake ni kwamba ni 2 nimejumlisha na 0.1. Sasa hii 0.1 hii ndio itakuwa hii change in x, na hii x ndio hii 2. Nadhani unaona kwamba huku x ilikuwa 2 ndio niliyoiweka hapa, na hii change of x ni 0.1 ndio hii hapa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa pana tofauti ndogo sana, tofauti yake ni ndogo sana. Ndio maana tumesema x plus change in x. Kwa hiyo kwa mfano hii change in x nikiondoa nabakiwa na nini? Nikiondoa change in x nabakiwa na x, maana yake nakuja hapa. Kwa hiyo kadri nikizidi kuja huku, yani kwamba hii change of x nikikaribisha iwe sawa sawa na sifuri napata x. Yani kuikaribisha hii change of x kuwa sawa na sifuri maana yake kuifanya hii change of x kuwa 0, na hii change of x inapungua ukiwa unakuja huku, kwa sababu change of x tumekubaliana 0.1, 0.1 inapungua kadri unavyokuja huku mpaka hapa itakuwa change of x ni 0. Lakini x jumlisha delta x itakuwa Na y correspondent yake ambayo ni f of x jumlisha change of x. Hii itakuwa ni kama y2. Kama hii nimekuambia hii hapa inakuwa y1 na hii hapa inakuwa kama y2. Y2. Sasa basi tunatafutaje sisi gradient ya hii curve? Na hii curve nimekuambia kwamba ni f of x. Kwa hiyo mimi nitasema gradient, tunajua kwamba gradient m ni sawa sawa na change in y over change in x. Hii change in y itakuwa ni nini? Ni delta y over delta x. Hii ndio formula ambayo tumejifunza kidato cha kwanza. Hii delta x hapa usije ukachanganya na hii huko ambayo nimeandika juu. Sasa delta y ni nini? Delta y ni y2 kutoa y1. Y2 ni ngapi? Ni x kujumlisha delta x. Y2 ni f of x kujumlisha delta x kutoa f of x. Kwa hiyo ni y2 kutoa y1. Na huku chini change in x itakuwa x plus delta x ku minus delta x. Ku minus x kwa sababu ni x2 kutoa x1, yani x plus delta x minus x. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku tutapata hii m ambayo ni gradient. Kwa tutasema gradient m ni sawa sawa na f of x plus delta of x minus f of x over x plus delta x minus x. Hii x huyu na huyu anakufa. Kwa hiyo atabaki m sawa sawa na f x plus delta x minus f of x over delta x. Sasa hapa nini kina, lakini hii tunajua kwamba ni m ni gradient, sio? Ambayo ni delta y delta x. Kwa hiyo tutasema but m is equal to delta y over delta x, ambayo hii itakuwa sasa na nini? Nitaweka hapa itakuwa delta y over delta x is equal to f x plus delta x minus f of x over delta x. Sasa hii ni kanuni ya kutafuta gradient ambayo tunayo mpaka sasa. Sawa? Lakini hii ni ya kutafuta gradient of a line, sio ya curve. Kwa sababu hii tulifanya y2 minus y1, x2 kutoa x1, ni tuliyofundishwa form 1. Lakini sasa tuko kidato cha tano. Hatutafuti tena gradient of a line, tunatafuta gradient of a curve. Turudi kwenye curve yetu. Curve yetu ni hii hapa. Tumechukua pointi mbili ambazo zimekaribiana sana, yani hazijakaribiana kidogo, zimekaribiana sana, kwa sababu tukifanya 2 na 2.1 zimekaribiana. Hapa tumezoom tu, ndio maana unaona pana distance kubwa, lakini ukute ni hapa labda na hapa kidogo sana. Sasa nini ambacho tunataka tufanye? Kwa sababu sisi tunataka gradient ya hii curve, na tunajua masharti ya gradient of a curve, curve iguswe at one point na tangent line. Yaani kwamba mimi nikichora hapa tangent line pa, hii curve ikiguswa katika hii point na hii tangent line, basi ninaweza nikapata gradient ya hii curve katika hiyo point. Narudia tena kwamba ili tupate gradient ya hii curve tunatakiwa tutafute gradient ya tangent line, na tangent line lazima iguse curve katika point moja. Kwa hiyo kama lazima hii tangent line iguse curve katika point moja, maana yake ni kwamba wewe utatakiwa uwepo katika point hii tu. Angalia, sisi tulikuwa katika point hii, inabidi turudi katika point moja. Umeona point gani tulikuwa? Tulikuwa katika point x plus delta x. Kwa hiyo inabidi turudi katika x ili tuichore tangent, otherwise hatutoweza. Tangent inabidi ichorwe tu katika point moja. Kwa hiyo Inabidi kuna kitu hapa kiondoke, iondoke delta x. Ikiondoka delta x ndio tunarudi hapa. Kwa hiyo itakuwepo ni x, kwa sababu hapa ikiondoka delta x ni x, maana yake unarudi hapa. Kwa hiyo hii delta x iwe inakaribia sifuri, yani unaipunguza kuja kwenye x. Kwa hiyo mimi nitaweka limit pale, nitasema ikiwa delta x inakaribia sifuri, yani inakuwa kama hamna, nitakuwa napata gradient ya curve katika pointi moja. Yaani maana yake kwa lugha nyingine nitakuwa nachora tangent katika hii curve. Sasa basi twende tuweke limits. Sasa kama tulivyosema hapa kwamba ili tupate gradient at this point, gradient ya curve katika hii point, inabidi tuwe na point moja tu. Kwa hiyo delta x inabidi approach iko to 0. Kwa mimi nitasema kwamba gradient or gradient function of a curve is given by hiyo nimesema gradient function of a curve. Kwanza tuangalie function of a curve inasemaje? Inasema f of x. Nikisema gradient function maana yake nataka gradient ya hii curve, nitaita f dash of x, hii gradient of a curve, kwamba hii itakuwa sawa sawa na nini? Ili nipate gradient ya curve inabidi delta x ya approach equal to 0 kama tulivyosema. Kwa hiyo nita apply limit kwamba delta x ana approach equal to 0. Kama delta x ana approach equal to 0 katika nini? Katika delta y over delta x ambayo itakuwa sawa sawa na nini? Itakuwa sawa sawa limit nimeiapply hapa katika delta y na delta x, inabidi ni apply pia katika hii ratio. Kwa hiyo nitasema limit delta x ina approach equal to 0 katika nini? Katika hii function ambayo inasema f x plus delta x minus f of x over delta x. Sasa katika hii formula ndipo napata gradient ya curve. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hii gradient ambayo nimeipata hapa, hii ndio gradient ya tangent of a curve. Ehe. Kama hii delta x ina approach equal to 0 haipo, basi tutakuwa tunarudi hapa, itakuwa tu ni gradient ya straight line, itakuwa sio gradient ya curve, kwa sababu gradient ya curve delta x inabidi iwe na approach equal to 0. Sasa ngoja niandike hii formula vizuri kabisa, niipange, alafu nikwambie kitu kwamba hii ni nini. F dash of x ni sawasawa na limit as x approach equal to 0 delta x of delta y over delta x itakuwa sawasawa na limit of delta x approach equal to 0 katika nini? Katika hii function f of x plus delta x minus f of x over delta x. Aha. Kwa hiyo ni delta x approach equal to 0. Sasa cha kufanya hapa, hebu tuibadilishe hii delta x iwe h. Aha, kuepusha vitu mbalimbali. Kwa mfano nilivyokuwa nalifanya hapa, nimetoa formula kwamba delta y over delta x, mtu anaweza kafikiri tena kwamba hii delta x iliyopo hapa ndio hii. Kwa hiyo naibadilisha tu naiita h. Kwa hiyo nitasema put delta x is equal to h. Kwa hiyo nitasema f dash of x, yani gradient ya curve, itakuwa limit of delta y over delta x as h approach equal to 0 itakuwa sasa na limit ya f of x plus h minus f of x over h, kwa sababu delta x kumbuka nimesema nitaiita h. Kwa hiyo h as h approach equal to 0. Kwa hiyo hii h yetu ni sawa tu na delta x, umeiona inabadilika kuwa equal to 0. Sasa Hiki kitu nakiondoa sasa hivi kwa sababu sikihitaji tena, kwa sababu maana ya hii na hii ni ile ile, kwamba change in y over change in x ni gradient, lakini ikiwa h ina approach equal to 0 tayari hapo unazungumzia ni gradient of a curve. Kwa hiyo gradient of a curve ni, kwa hiyo nitasema gradient of a curve ni sawa sawa na limit ya nini? Ya function f of x plus h minus f of x over h, lakini h iwe ina approach equal to 0. Sasa hii h ikiwa ina approach equal to 0, na maana unazungumzia ni gradient of a curve. Sasa hii yote hii tunaita differentiation by first principle. Kwa hiyo hii itakuwa ni differentiation by first principle. First principle. Hii ndio differentiation by first principle. Kwamba maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili upate gradient ya function unachotakiwa kukifanya uwe una change in y, una change in x over delta x, lakini hii delta x iwe na approach equal to 0, lakini sasa uanze kutumia h badala ya delta x. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Hebu tufanye maswali ambayo yanahusiana na differentiation by first principle, tuone itakuwaje. Example 1. Tuangalie example 1, anasema find dy dx if y sawa na 2x plus 3. Anachojaribu kusema tu ni kwamba amechora curve, sawa, hii hapa, alafu akachora tangent kwenye hii curve. Hii tangent ilikuwa ina equation yake y sawa na 2x plus 3. Na tumesema kwamba tukisha tafuta gradient ya tangent itakuwa ndio hii gradient ya curve. Ndio hii sasa umeiona, kwa sababu hii ni equation of a straight line, y is equal to mx plus c. Sasa nataka find dy dx ikiwa y sawa na 2x plus 3. Kwa hiyo nitasema solution alafu given. Nimepewa nini? Nimepewa y sawa na 2x plus 3. Sasa mimi hii swali nitalisolve by first principle. Nitasema by first principle, yani first principle of differentiation, by first principle. First principle inasemaje? Inasema gradient of a curve ni sawasawa na limit ya function kwamba f of x plus h minus f of x over h, lakini h ina approach equal to 0. Kwa hiyo nitasema kwamba f dash of x, yani gradient of a curve, sawa sawa na limit ya f of x ni nini? F of x ni hii hapa, ni yote, kwa sababu y na f of x ni kitu kile kile. Kwa hiyo anasema f of x plus h, maana yake nini? Yaani nenda kwenye hii function f of x ambayo ndo hii, sawa? Katika hii function ongeza h ndani ya hiyo function. Yaani popote unapokuta x weka h, ndo maana yake. X ipo wapi hapa? Iko kuna 2x plus 3. Kwa hiyo baada ya 2 kuna x, ndani ya hii x utaweka h. Sasa nitafanya hivi, hii si ndo f of x. Kwa hiyo itakuwa ni 2x plus h, sawa bwana, plus 3. Yani nimeenda katika hii f of x nimeweka h ndani yake, ndio hii hapa. Kwenye x unaweka h, nimeongeza h hapa kabla ya 3, ndio hii unayoiona, yani ni x kujumlisha h minus nini? Minus f of x, yani uitoe kama ilivyo. Kwa hiyo itakuwa minus 2x plus 3, alafu kuna over h. H ni nini? H ni h, nitafunga bracket, lakini h ina approach equal to 0. Kumbuka hii h ni ile delta x. Nimekwambia h ikiwa na approach equal to 0 ndipo tunapata gradient ya curve. Sasa basi hapa mimi nitafungua, nitafanya mahesabu yangu ya kawaida. Kwa hiyo itakuwa f dash of x itakuwa f of x dash itakuwa ni limit ya h approach equal to 0, yani hapa nitafungua itakuwa ni 2x plus 2h ku plus 3 ku minus 2x, fungua hapo minus 3 over h.
Kwa hiyo nani na nani wanaondoka hapa? Huyu tatu anaondoka, huyu anaondoka na 2x naye anaondoka, naye huyu 2x anaondoka. Na baki 2h na h. Hebu twende tuwafanye. Labda nihamishie hapa tu ili tumalize kiharaka. Kwa f dash of x ni sawa sawa hii ni sawa sawa na limit ya nini? Hapa ndani imebaki 2h over h. 2h over h as h approach equal to 0. Kwa f dash of x ni sawa sawa na nini? Na limit ya hapa ndani anabaki mbili, hapa h approach equal to 0. Kumbuka sasa hivi sina h hapo, kwa hiyo kama sina h maana yake ni nini? Maana yake hii limit haina maana. Kwa hiyo itakuwa f dash of x ni sawa sawa na mbili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba gradient ya hii curve hii ambayo tumeichora hapa itakuwa ni mbili. Na kweli wewe angalia ulivyojifunza form 1 kwamba ikiwa umepewa y sawa na 2x plus 3, hii huwa tuna compare na y is equal to mx plus c. Hii m tunasema ni gradient. Gradient hapa ngapi inaonyesha? Mbili. Kwa hiyo hizi njia zote tulikuwa tunafanya tulikuwa tunatafuta tu hii mbili ambayo tukicompare tunajua. Lakini hii ni kwa maswali ambayo kidogo yako direct. Kwa maswali ambayo hayako direct huwezi ukapata hivi mbili kiurahisi, ni ngumu. Ehe, ni ngumu kwa sababu mfano umepewa equation ya curve, huwezi ukatoa gradient ya function kwa kuiangalia tu. Kwa mfano umeambiwa tafuta gradient ya 1 of ya curve 1 over x square, huwezi hapo ukatoa hata kwa kucompare huwezi. Kwa hiyo inabidi utumie njia ya kufanya swali kama hilo. Sasa tuangalie swali kabla tujaangalia swali lingine, hili swali unaweza ukafanya njia nyingine pia, ehe, ukapata the same answer. Tuangalie, tufanye alternatively. Sawa bwana, tumepewa kwamba y sawa sawa na 2x plus 3. Mimi nitakachokifanya, tumepewa kwamba y sawa na 2x plus 3. Nitakachokifanya, kwa sababu mimi nataka gradient ya curve, sawa, nitakachokifanya nita introduce change in y na change in x, hizo ndo zitanipa gradient, alafu baadaye nitaingiza limit delta x approach equal to 0 ili nipate gradient of a curve. Twende. Kwa hiyo nitasema hapa penye y naweka change in y. Kwa hiyo y plus delta y sawa sawa na 2x plus delta x plus 3. Ehe, huku naiacha delta y. Kwa nini? Ili mwishoni nitengeneze delta y over delta x. Ndicho hiki ninakitaka. Kwa hiyo hii nitapeleka kule. Kwa hiyo itakuwa delta y sawa sawa na 2x plus delta x plus 3. Ehe. 3 minus y. Y imetoka. Kumbuka y ni hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni delta y sawa sawa na 2x plus delta x plus 3 minus y ni 2x plus 3. Sawa bwana. Kwa hiyo hapa itakuwa ni delta y is equal to, hapo nafungua inakuwa 2x plus 2 delta x plus 3 minus 2x minus 3. Sasa tatu na tatu wanakufa, 2x na 2x wanakufa. Kwa hiyo inabaki delta y is equal to 2 delta x. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa nina delta y na delta x. Hebu gawanya kwa delta x kila upande ili upate dy dx ya hapo juu. Kwa hiyo itakuwa ni delta y over delta x is equal to 2. Lakini hii hapa ilipo sio bado gradient of a curve. Itakuwa gradient of a curve ikiwa uta introduce limits. Na ukiintroduce limits ndio utapata gradient of a curve. Kwa hiyo mimi nitasema sasa hii hapa tunayo ni delta y delta x is equal to 2. Nita introduce limit kwamba limits ya delta y ya over delta x, lakini hii delta x iwe na approach equal to 0. Tayari hadi hapa hii ni gradient of a curve is equal to nini? Nikisema limit ya delta y over delta x as delta x approach equal to 0, Maana yake ninazungumzia kwamba ni gradient of a curve ambayo ni sawasawa na dy over dx. Nikiweka limits itakuwa ili gradient of a curve niipate ambayo ni dy over dx. Hii ni gradient ya curve, dy over dx. Maana yake tu ni change in y over change in x, lakini tu katika curve inakuwa ni dy dx. Sasa hii dy dx ni sawasawa nini? Ni sawasawa na hiki kitu unachokiona hapa, limit ya delta y delta x as delta x approach to 0. Kwa hiyo nitaiandika vizuri tu, nitasema dy over dx ni sawasawa na limit ya delta y over delta x, lakini delta x iwe na approach equal to 0. Hii itakuwa sawasawa na nini? Hii itakuwa na sawa na gradient of a curve ambayo ni sawasawa na mbili. Hii hapa mbili ambayo iko hapa juu. Kwa nini tu imekuwa sawasawa na mbili alafu mimi nimeintroduce hivi vitu vyote? Kwa nini nisiishie hapa? Nikiishia hapa inakuwa ni gradient ya line, sio ya curve. Lakini nikifanya hivi imekuwa ni gradient ya curve. Suppose labda hapa ingekuwa imebaki ni 2x. Hii x delta x hii ambayo tumeweka hapa ingeingia hapa, ingetoa jibu sifuri. Kwa hiyo ingekuwa imeimaliza kabisa. Umeona? Lakini kwa namna hiyo hapa imebaki tu constant. Kwa hiyo kama imebaki tu constant, maana yake tunaiweka constant kama ilivyo, maana yake hamna value ambayo inahusiana na x humu ndani. Kwa hiyo tunaiweka hii kama principle tu ili itupe jibu. Kwa hiyo dy dx inakuwa sawa sawa na mbili. Tufanye swali.
Twende.
Tuingie example 2, inasema given that y sawa na 2x square plus 4x plus 3. Sasa hii ni curve kabisa. Sasa nataka tutafute dy dx. Maana yake dy dx ni nini? Ni gradient of a curve. Kwa mimi nitasema solution alafu nitasema given. Tumepewa nini? Tumepewa y sawa na 2x square plus 4x plus 3. Kwa hapa kuna mawili, naweza nikatumia first principle au nikatumia ile alternatively ambayo nilifundisha mara ya pili. Sasa hapa hebu tutumie ile alternative kwamba nita introduce change in x na change in y katika maeneo yote mawili, kwamba itakuwa ni kama nilivyokuambia kwamba nita introduce delta x na delta y kila sehemu ambapo patakuwa na variable hiyo, either x au y. Kwa mfano hapa pana y, nita introduce delta y. Kwa hiyo itakuwa ni y plus delta y is equal to, hapa itakuwa ni 2x plus delta x, alafu itakuwa squared plus, na hapa pana kwenye 4 pana x, itakuwa ni x plus delta x plus 3. Hii y nitaipeleka kule kama kawaida, itakuwa ni delta y sawa na 2x plus delta x square plus 4, hapa itakuwa ni x plus delta x plus 3 minus y. Y itaenda kule, nitaitoa hapa, nitabaki na delta y sawa sawa. Hii nitaifungua, itakuwa ni 2, itakuwa ni x square plus 2x delta x plus delta x squared plus hapo itakuwa ni plus 4x plus 4 delta x, hapa itakuwa plus 3 minus y. Y ni nini? Y ni 2x square plus 4x plus 3. Kwa hiyo hii nitaifungua na hii nitaifungua. Sasa hebu tuifungue hii hapa ya juu kabisa. Itatoa nini? Itasema kwamba delta y ni sawa sawa na 2x square tumeandikiwa plus 2x delta x plus delta x squared plus 4x, hapa inabidi iwe ni bracket, sikuweka bracket hapa, inabidi iwe bracket, 4x plus 4 delta x plus 3 minus y ni 2x square minus 4x minus 3.
Nini na nini kinaondoka hapa? Hapa kinachoondoka mwisho wa siku itabidi kwanza tufungue hii hapa equation ya juu ili tujue nani anaondoka. Haya, hapa tuna delta y is equal to, hapa tukifungua ni 2x square plus 4x delta x plus 2 delta x square plus 4x plus 4 delta x plus 3 minus 2x square minus 4x minus 3. Tuangalie nani anaisha hapo sasa. Tunaona kabisa huyu anaondoka na huyu, na 4x positive anaondoka na huyu, na negative 3 anaondoka na positive 3. Kwa hapo kati wanabaki nani na nani? Hapo kati anabaki delta y sawa na 4x delta x plus 2 delta x square plus 4 delta x. Kwa huyu, huyu na huyu ndo amebaki. Sasa kama hivyo ndivyo mimi ninachokitaka, ninataka delta y over delta x, ndicho ninachokitaka. Kwa hiyo nitakachokifanya nitagawanya kwa delta x hapa ili huku ije delta y delta x. Kwa hiyo itakuwa ni delta y over delta x sawa sawa na hapo kugawanya itabaki 4x, 4x tukigawanya kwa delta x, hebu tuigawanye kabisa. Maana wengine wanaweza kusema ah, tujaelewa. Hapo 2 delta x square over delta x plus 4 delta x over delta x. Kwa hiyo hizi na hizi zitaisha hapa, itapungua moja, hii itaondoka. Kwa hiyo itakuwa ni delta y over delta x ni sawa na 4x plus 2 delta x plus 4. 2 delta x plus 4 ndivyo itakavyokuwepo. Lakini hii nimeitafuta kwamba ni delta y over delta x, kwamba change in y over change in x. Hii ni gradient, lakini sio gradient ya curve mpaka niiwekee limits. Kwa hiyo nitasema ili nipate dy over dx ambayo ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na limit ya delta y over delta x, lakini hiyo x delta x inakuwa ina approach iko to 0, ambayo sasa delta y delta x ni nini? Inakuwa ni 4x plus 2 delta x plus 4. Maana ya kusema delta x ina approach equal to 0, maana yake penye delta x utaitoa utaingiza sifuri, maana yake eneo kama hili nitaingiza sifuri. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa 4x plus 2 times delta x. Delta x tayari nimeshasema ina approach equal to 0, maana yake ni sawa tu na sifuri. Sifuri plus 4, kwa hiyo itakuwa ni 4x plus 4. Kwa hiyo itakuwa dy dx sasa na limit ya dy dx naiondoa sasa. Dy dx sasa itakuwa sasa na kile kitu kwamba dy dx ni sasa na hiki kitu, kwa sababu nimeshakipata, hamna tena delta x humu kusema tutaingiza sifuri. Kwa hiyo dy dx unakuja kuona mwisho wa siku kwamba ni 4x plus 4, kwamba gradient ya hii curve ni 4x plus 4. Inabidi uwe makini sana hapa unapofanya hizo manipulation. Example 3 inasema given that f of x ni 1 over x square, find f dash of x. Maana yake nataka utafute gradient ya hii curve. Kwa nitasema solution, alafu nitasema given. Nimepewa nini? Nimepewa f of x ambayo ni 1 over x square. Kama ndivyo hivyo natafuteje gradient? Hebu tutumie by first principle sasa. Nitasema by first principle. First principle of differentiation inasemaje? Inasema f dash of x ni sawasawa na limit ya function f of x plus h minus f of x over h, lakini hiyo h ina approach equal to 0. Kwa hiyo tuangalie f dash of x itakuwaje? Itakuwa ni limit ya function gani? Function hapa ni 1 over x square, lakini anasema ndani ya x weka h, maana yake itakuwa 1 over x plus h, alafu inakuwa squared hii hapo. Maana yake ndani ya x nimeweka h alafu na square.
Minus 1 over f of x ni 1 over x square over h ni h. Kwa hiyo hiyo h, lakini hiyo h ina approach equal to 0 ili nipate gradient ya curve. Kwa hiyo sasa nitakachokifanya hapa nitafanya manipulation, nifungue hizi hizi nishushe chini, nirahisishe mahesabu yangu. Kwa hiyo itakuwa f dash of x ni sawasawa na limit ya nini? Hii sasa nitatafuta KDS itakuwa ni x square alafu itakuwa ni x plus h square. Hiyo ndio itakuwa KDS yake. Sasa alafu huku chini kabisa itakuwepo h. Huku chini kabisa itakuwepo h. Kwa hiyo tutafute hapo kwenye KDS, hii itakuwa ni x square kutoa nini? Kutoa x plus h squared. Unaweza ukaona kabisa hii ukigawanya kwa hapa itabaki x square, hii ukigawanya kwa hapa yote hapa itabaki ni x plus h square iko juu. Sasa kama hii nigawanya kwa hii alafu tena gawanya kwa hii, hii inaweza kashuka chini zikakutana. Inaweza ikashuka chini. Kwa hiyo ni jambo rahisi tu. Ni sasa mtu akwambie labda mbili gawanya kwa labda tuseme, ngoja tuseme nne gawanya kwa tatu, alafu huku chini kabisa akakuandikia gawanya kwa mbili. Ina maana yake nini? Maana yake ni nne gawanya kwa tatu alafu gawanya kwa mbili. Maana yake kwamba nne gawanya kwa tatu mara moja ya mbili. Sasa itakuwa ni nne mara moja over tatu mara mbili. Kwa hiyo umeona hii tatu na mbili zinakutana, ndio hii hii na hii, hii tatu hii mbili zitashuka chini pamoja, alafu itabaki juu. Sasa hiyo naendelea nayo kwamba itasema f dash of x, f of x dash sawa na nini? Hiyo itakuwa sawa na, alafu hapa ni h approach equal to 0. Sasa hivi ndio naweka kabisa kwamba ni limit h ina approach equal to 0 ya nini? Itakuwa ya x square kutoa x plus h squared over nini? X square x plus h squared times h. Hamna nilichosahau hapo. Alafu nitafunga. Sasa hii nitaifungua hapo juu, itakuwa ni limit as h approach equal to 0 inakuwa sana x square minus, hapo itakuwa ni x square plus 2xh plus h square. Kwa hiyo itakuwa hivi over, itakuwa ni hii naivuta hapa, itakuwa h x square x plus h squared. Sasa hapa nitakachokifanya nitaifungua hii ili x na x watoke, kwa hiyo itakuwa ni limit as h approach equal to 0 itakuwa ni x square, hapa naingiza inakuwa minus x square minus 2xh minus h square over h x square x plus h squared. Kwa umeona mpaka sasa tumerahisisha swali letu kwamba imekuwa x square minus x square, ambayo hii na hii zinaondoka, wanabaki huyu na huyu. Kama atabaki huyu na huyu, unaiona kabisa h hapa ni common kwa huyu na huyu. Twende. Kwa hiyo itakuwa ni limit ya h approach equal to 0, hapo inakuwa minus 2xh minus h square ndicho kilichobaki over hx square x plus h squared. Kwa hiyo ndio iliyobaki. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya nitaitoa h nje ili ije katika na huyu. Kwa hiyo itakuwa ni limit h approach equal to 0 itakutoa minus, tunaweza ukaiweka h tu, h itatoka nje itabakiza ndani minus 2x minus h, ndani atabaki h mmoja, hapa nje itakutana na h x square, hapa h x square x plus h squared. Kwa ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo h huyu na huyu wanaisha. Kwa hiyo pale ndani patabaki limit ya h approach equal to 0 itakuwa minus 2x, minus 2x alafu minus h over x square Bracket x plus h squared. Sasa baada ya kufika hapa sasa ndo tunaweza tukaingiza value yetu ya h kila eneo ambalo pana h. Kwa mfano h is equal, approach equal to 0, unaingiza hapa itatoa sifuri, na pia unaweza ukaingiza hapa itatoa h. Hebu tuingize. Tukiingiza nini kitatokea? Tunaanza kuingiza. Kama tukiingiza limit inaondoka. Kwa hiyo hapa inakuwa negative 2x minus 0 over hapo chini inakuwa ni x square x plus 0 alafu square. Ehe, nini kinatokea hapa? Inakuwa negative 2x over hii na hii inakuwa ni x square times hapa times x alafu bracket squared. Maana yake ni kwamba hii imekuwa squared na hii imekuwa squared, ni power 4. Sasa hii hebu niifanyie hapa. Nikiifanyia hapa napata kwamba f dash of x ni sawa na negative 2x over chini hapo si ni x square, itakuwa ni x square times x square. Hii inampunguza moja, inakuwa negative 2x, hapa inakuwa x power 3. Kwa hiyo f dash of x ni sawa sawa na negative 2 over x power 3. Kwa kuanzia leo ujue kwamba ukiwa unatafuta gradient ya function 1 over x square ni negative 2 over x cube. Hilo ndio litakuwa jibu.
Endelea.
Sasa tuingie example 4. Bado tupo kwenye differentiation by first principle. Given that f of x ni is equal to under root ya 2x plus 1, find f dash of x. Tutafute f dash of x. Tunafanyaje hii? Nasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa kwamba f of x ni sawa na under root ya 2x plus 1. Mimi nitakachokifanya ili nipate f dash of x, nitasema by first principle, ambayo inasemaje? Inasema f dash of x is equal to limit as h approach equal to 0 ya function gani? F of x plus h minus f of x over h. Itakuwa ndio hiyo. Sasa function yangu ninayo ni hii. Kwa hiyo nitasema f dash of x is equal to limit as h approach equal to 0 ya function gani? Function hii penye x naweka h, kwa hiyo itakuwa ni under root ya 2x plus h alafu plus 1 minus bracket hapo under root ya 2x plus 1. Kwa nini nimeziwekea hivi? Nimeiwekea hii bracket kwa sababu kuna minus alafu kuna under root, ili nisije nikachanganya mambo. Kwa hiyo over h ni h. Sasa hii inabidi ni dadavue ili baadaye niingize h is equal to 0. Na hii dadavua vipi? Ukiangalia huku juu unaona mambo ya hizi under root hizi. Na turudi form 2, under root tulikuwa kama tukiziona juu au chini tunazi rationalize. Kwa hiyo nitasema rationalize the numerator kwa sababu iko juu. Kwa hiyo nitasema rationalize the numerator. Nikirationalize the numerator huku juu patafunguka, hizi under root zitaondoka. Zikiondoka zitahamia chini. Zikihamia chini itakuwa rahisi mimi kudili nazo kwa sababu zimekuwa katika upande wa asili. Huku ni kiasi au asili. Ni vizuri zikawa huku chini ili nizidili nazo vizuri. Haya, na rationalize vipi the numerator? Kwa kuizidisha na hii plus hii hapa. Kwa hiyo nitasema kwamba f dash of x ni sawa sawa na limit as h approach equal to 0 itakuwa sawa sawa ya function gani? Ya naweka bracket under root ya 2x plus h plus 1 minus under root ya 2x plus 1. Hii nitaizidisha na hii lakini itakuwa ina plus sasa.
Itakuwa ni under root ya 2x plus h. Hapa inabidi pawe na bracket pa, nilikosea tangia huku, bracket iko hapa 2x plus h, kwa sababu unapoweka h ni kwenye x. Ehe, ndicho ambacho nataka nikifanye. Kwa hiyo 2x plus h plus 1, alafu itakuwa plus, hii negative itakuwa plus, nitazidisha, okay, plus nini? Plus under root ya 2x plus 1. Alafu nitaweka over h. Tumeshazidishia hapa, tuzidishe na huku chini kwa the same value. Kwa hiyo itakuwa ni times under root ya 2x plus h plus 1 alafu plus under root ya 2x plus 1. Ehe, tutaizidishia nayo na huku chini, yaani ulichokizidisha juu hapa na chini kiwe iko iko kama tulivyokuwa tunafanya kwenye mambo ya rationalizing the denominator. Kwa sasa hapa juu unaweza ukaona kabisa ni a minus b, a plus b ni different of 2 square, na different of 2 square watu wote tunajua kwamba mfano ikiwa a minus b ala times a plus b ni sawa na a square minus b square. Yani a minus b, chukua hii ndo a. Ehe, unaiona kabisa inafanana na hii a. Kwa hiyo ni a na hapa a unaona, alafu minus b, b ni hii na huku unaona kabisa wame plus b. Kwa hiyo mwisho wa siku tutarahisisha kwa kusema ni a square minus b square. Kwa tuendelee kuifanya, tutasema kwamba f of dash of x ni limit ya h approach equal to 0. Hapo juu itakuwa ni different of 2 square ambayo itakuwa ni bracket under root ya 2x plus h plus 1. Ehe, itakuwa squared minus b, b ni hiyo kwamba under root ya 2x plus 1 squared over nini? H times hiki kitu, kwa itakuwa h times under root ya 2x plus h plus 1 plus under root ya 2x plus 1. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa mimi nitakachokifanya cha kwanza kabisa nitaifungua hizi za juu. Nikishafungua za juu nitaangalia na huku chini nitafanyeje, lakini ngoja kwanza nifungue huku juu nipate kurahisisha vitu. Kwa hapo itakuwa ni limit as h approach equal to 0. Hii nikifungua ina maana hii inaondoka na hii, sio? Itakuwa ni 2x plus h plus 1 minus hapo inakuwa ni 2x plus 1 squared. Oh, no. Hii si imeondoka, hii imeondoka na hii. Hapa over nini? Hapa inakuwa ni h kama ilivyo under root ya 2x plus h plus 1 alafu plus under root ya 2x plus 1. Yeah. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwamba tulichokifanya tumeondoa hizo tu square root na under root, alafu tuangalie hapa ndani tunabakiwa na nini. Huku chini nimekopi kama palivyo. Kwa hiyo itakuwa ni limit as h approach equal to 0, itakuwa ni hapa itakuwa ni 2x plus 2h plus 1 minus 2x minus 1. Nimefungua hapa over, hapa itakuwa ni h bracket 2x plus h plus 1 plus under root ya 2x plus 1. Sawa bwana. Kwa hiyo unaona kabisa huyu anaisha na huyu na huyu anaisha na huyu. Hapa juu nabaki na 2h. Kwa hiyo itakuwa ni limit as h approach equal to 0.
Hapa nabaki na 2h hapa juu over h, alafu inakuwa ni under root ya 2x plus h alafu plus 1 plus tena under root ya 2x plus 1. Kwa hiyo hii itaipeleka mpaka mwisho, alafu nafunga. Huyu h na h wanakufa hapa juu, anabaki mbili. Kwa hiyo inakuwa ni limit as h approach equal to 0 inakuwa ni 2 over, hapo juu inakuwa ni 2 x plus h plus 1 plus under root ya 2x plus 1. Ndivyo inavyokuwa. Alafu hapo unafunga bracket. Kwa nini hapa kipo kinachoonekana kabisa kwamba amebaki h humu ndani na hapa amebaki 2x plus 1. Sasa mimi nita introduce humu ndani, nita introduce h is equal to 0, alafu niangalie nabakiwa na nini ili nipate f dash of x. Kwa hiyo nitasema f dash of x ni sawa sawa na as limit of h approach equal to 0 kwenye nini? Kwenye 2 over under root ya 2x plus h plus 1 plus under root ya 2x plus 1. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi, nikiingiza sifuri hapa katika h itakuwa hii limit itaondoka, itabaki 2 over under root ya 2x plus 0 plus 1 plus under root ya 2x plus 1. Kwa hiyo itakuwa ni 2 over, hapo itakuwa ni under root ya 2x plus 1 plus 2x plus 1. Kumbuka hizi zinafanana, ni sawa sawa na moja jumlisha moja, na ni sawa sawa na x jumlisha x utapata 2x. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni 2 over hii moja na moja itakuwa ni 2 under root ya 2x plus 1. Kwa hiyo huyu na huyu ataisha, itakuwa f dash of x ni sawa sawa na 1 over under root ya 2x plus 1. Kwa hiyo kuanzia leo tu ujue kwamba ukiwa unatafuta differentiation ya under root ya 2x plus 1 ni sawa sawa na kusema 1 jibu lake sawa 1 over 2 under root ya 2x plus 1. Hilo ndio jibu lake.
Twende.
Sasa tuangalie example 5, unasema differentiate by first principle y is equal to x power 4. Ndasema solution given. Unaona? Y ametupa y sasa na x power 4. Sasa nataka to differentiate by first principle. Nitaandika by first principle. By first principle. Inasemaje first principle? Inasema f dash of x sawa sawa na limit ya nini? Ya function ya x plus h minus f of x over h. Lakini h iwe na approach equal to 0. Au h approach equal to 0. Penye x nitaingiza h, hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo nitasema f dash of x is equal to limit ya h ya as h approach equal to 0. Hapo nitakuwa ni x plus h power 4 minus x power 4 over h. Sasa nikukumbushe tu hii ni x plus h power 4. Ingekuwa ni x plus h power 2 tungechukua tungesema hii ni x square plus 2xh plus h square, lakini hii ni x power 4 plus h power 4. Itakuwaje? Kuna principle ambayo unaitumia kupata hizi coefficient. Kwa mfano hapa pana moja, pana mbili, afu hapa pana moja. Kwa mimi nitakuonyesha kwamba ni moja, utaweka moja hapa na hapa moja moja. Hii moja na hii moja unayoiona ndio ya huku na huku. Hii ni level 1, hii level 2. Level 2 maana yake ikiwa na x square. Kwa hiyo 1 plus hizi naziweka pembeni. Unachukua 1 plus 1 inakuwa 2. Kwa hiyo ikiwa ni level 2 kama hii kuna 1 2 1 1 2 1. Naongeza 1 huku, naongeza 1 huku. Hii itakuwa ni level 3. Ina maana hii ni power 3. 2 1 jumlisha 2 ni ngapi? 3. Na 2 jumlisha 1 ni 3. Kwa hiyo level 3 kutakuwa na 1 3 3 1. Haya, tuingie level 4, yani ikiwa power 4. Na ongeza huku 1 na huku naweka 1. Kwa hiyo inakuwa 1 plus 1 ni 4, na hapa 3 plus 3 ni 6, 3 plus 1 ni 4. Kwa hiyo kwenye power 4 nitakuwa na 1, nina 4, nina 6, nina 4. Umeona? Nina 1 4 6 4 1 ndio ambayo nitakuwa nayo. Sasa tuifungue hii. Na unapoifungua hii ujue tu kabisa ikiwa moja ni power 4 nyingine itakuwa power 0, ili ukizijumlisha zilete power 4. Hivyo hivyo. Kwa hiyo itakuwa f dash of x is equal to limit as h approach equal to 0 itakuwa nini? Hii inakuwaje? Inakuwa ni x power 4. Nani atakuwa 0 hapa? 0 atakuwa ni h power 0, yani h power 0, kwamba 4 jumlisha 0 ni 4, ila siandiki kwa sababu h power 0 ni 1. Aya, plus hii itapungua, itakuwa ni x power 3 h power 1. 3 jumlisha 1 4. Hii nitaiandika kwa sababu ipo. Alafu nitakuja plus hii itakuwa ni x square, itakuwa ni x square na h itakuwa h square, yani kwamba 2 jumlisha 2 ni 4, plus hapa itakuwa ni x power 1 inapungua, h inakuwa power 3, kwamba ni 1 jumlisha 3 ni 4. Kwa hiyo hii siandiki kwa sababu ni 1, plus hii x inaondoka kabisa, anabaki h power 4 peke yake. Kwamba 4 jumlisha, kwa sababu hapa ni x power 0, kwamba 4 jumlisha 0 ni 4. Kwa hiyo hiyo ninaifuta. Kwa hiyo hapa nitagawanya kwa nini? Nitagawanya kwa hii h, alafu hapa nitafunga bracket. Lakini tuangalie coefficient za huku pembeni. Nilikwambia kwenye level 4 kuna moja, hapa pana moja. Alafu inafuata 4, inakuja 4, alafu inakuja 6, inakuja 6, alafu inakuja 4 tena, hapa inakuja 4, alafu inakuja 1, inakuja 1. Kwa hiyo ni 1x power 4 plus 4x cube h plus 6x square h square plus 4x h cube plus h power 4 over h. Kwenye moja moja nitaziondoa, nitakuwa siziandiki kwa sababu hazina maana. Kwa hiyo hii h power 4 ndivyo itakavyokuwa. Hasa hili dude lote hili, kwa sababu humu ndani pana h, nitaipunguza h moja ili nibakie na vitu vingine ambavyo nitaingiza tu h. Kwa hiyo nikiendelea nayo hii, kuna kitu nimekisahau hapa ku minus x power 4. Nimesahau hapa. Hebu ngoja hii niwekee bracket yote, alafu minus hii hapa x power 4. Ya, nilisahau.
Ah, ndio.
Kwa hiyo hii itakuwa f dash of x, nitaicopy hapa, nitasema f dash of x sawa sawa na limit h approach equal to 0, nitaweka bracket, itakuwa ni x power 4 plus 4 x power 3 h plus 6x square h square ku plus 4x h power 3 ku plus h power 4 bracket minus x power 4 over h, yani yote over h. Kwa kuwa nimeifungua sasa, nifungue na hapa nizitoe hizi bracket, ndo nazitoa hizi bracket. Nikitoa hizi bracket, huyu anakufa na huyu, watabaki hawa. Kwa hiyo itakuwa ni f dash of x ni sawa na limit ya h approach equal to 0 of what? Itakuwa 4x power 3 H plus 6x square h square plus 4x h cube plus h power 4 over h. Kwa hivyo ndivyo itakuwepo kwamba ni 4x cube h plus 6x square h plus 4x power 3 plus h power 4. Nitatoa h nje ili ije katika na huyu. Kwa hiyo itakuwa f dash of x itakuwa ni limit as h approach equal to 0. Nitatoa hapa h nje, itabaki ni 4x power 3 alafu plus 6x square h plus 4x h square plus h power 3, kwa sababu moja nimeitoa nje. Hivyo ndivyo itakuwa. Kwa hiyo itakuwa hapa itabaki 4x cube plus 6x square h plus 4x h square plus h power 3 over h. Hii h itaisha na hii. Kwa hiyo itakuwa f dash of x is equal to limit of as h approach equal to 0, itakuwa ni 4x power 3 plus 6 x square h plus 4x h square plus h power 3. Sasa hivi tena hamna over h kwa sababu imeondoka. Sasa hapa ndipo nda apply hizi hii limit ya h approach equal to 0. Nikiingiza hapa 0 itaisha, itaisha na huku itaisha. Kwa hiyo itakuwa f dash of x itakuwa ni sawa na 4x cube, limit itaondoka kwa sababu ndo naingiza, plus 6x square times 0 plus 4x times 0 plus 0 cube. Kwa hiyo huyu naona anaisha, huyu anaisha, huyu anaisha. Kwa hiyo nabaki f dash of x is equal to 4x cube. Kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba ukiwa unatafuta differentiation ya y sawa na x power 4 ni sawa sawa na kusema kwamba ni f dash of x ni sawa na 4x power 3, unaivuta 4 nyuma, hii x power 4 unaipunguza moja, ndio unapata jibu. Usikariri hivi vitu, unatakiwa uelewe. Nitakufundisha general principle ya kutafuta differentiation kwa urahisi zaidi kuliko kufanya hizi procedure zote mpaka hapa.